Tumekuwa na sera ya TEHAMA ya mwaka 2013, 16. Ni muda mrefu umepita, na TEHAMA ni kama kiumbe ambacho kinazaliwa, kinakuwa, kinabadilika kulingana na wakati na mambo mbalimbali yanayotokea duniani na katika jamii. Sasa tukaona kwamba toka mwaka 2016 mpaka sasa ni muda mrefu. Nadhani wote tunakubaliana, sio? Wakati tunatunga sera hiyo mwaka 2016 hakukuwa na mambo ambayo leo yanatokea. Na hata kama yalikuwepo, pengine hakuna mtu ambaye angeweza kuproject, kuforesee miaka michache ijayo hiki kinachofanyika leo kitakuwaje. Nitakupeni mfano. 2016 pengine dunia ilikuwa inazungumza kuhusu artificial intelligence, si ndio? Lakini huku kwetu pengine tulikuwa hata hatuelewi concept yenyewe. Lakini sasa ndo wakati tumefika, dunia inakwenda kasi. Kwa hiyo tukaona kwamba ipo haja ya kufanya marejeo, sijui ni Kiswahili sahihi au mapitio ya sera yetu ya TEHAMA. Sasa zipo taratibu za kuandaa sera. Moja ya sharti la msingi la kuandaa sera ni ushirikishwaji wa jamii. Huwezi ukajifungia kwenye chumba hivi ofisini ukaja na sera alafu kadhani kwamba ukiipeleka huko itatekelezeka kama huwezi kushirikisha watu. Sasa tumekuwa na huu taratibu tangu tumeanza mchakato, tumekuwa tunakutana na makundi mbalimbali, na leo tumeona tukutane na wenzetu kwa lugha nzuri ni makundi anuai, watu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu, lakini ni wadau wetu muhimu katika sera ambayo tunajaribu kuifanyia mapitio. Tunataka sera hii tutakapokuwa tumekubaliana wote kwamba sasa imekamilika, itumike kujibu changamoto na kutusaidia kutoa majawabu ya changamoto zinazowakabili watu kwenye makundi anuai katika mlengo wa TEHAMA. Hivi karibuni mtakumbuka dunia ilikumbwa na wimbi janga la COVID, si ndio? Kwa namna fulani biashara na uendeshaji wa mambo mbalimbali ukabadilika. Ikaonekana sasa hivi trend ilikuwa watu wengi sana walikuwa wanafanya biashara kwenye mitandao. Sasa tunajiuliza swali, sisi sera yetu ambayo itaweka mwongozo ya TEHAMA itamwezeshaje mtu mwenye ulemavu wa kuona aendelee kuwa sehemu ya jamii inayofanya biashara kwenye mtandao? Kwa mfano, wote tuna hizi gadgets, sio? Sasa tutalazimishaje pia au tutaziwezeshaje taasisi za serikali na sekta binafsi kuzingatia, zinazojishughulisha na TEHAMA, kuzingatia mahitaji maalum ya kundi hili katika utoaji wa huduma zao? Sasa kama wanavyosema, tunayo rasimu, lakini ili tuwe na uhakika kwamba kundi hili tumelisikiliza na tumekaa tumejadiliana, ni lazima tukae pamoja. Kwa hivi tunachokifanya leo hapa ni nini? Tunakutana na kundi hili maalum. Na mimi nataka kuamini na nitafarijika kama wawakilishi, kwa sababu nchi ni kubwa na kundi ni kubwa, sio? Lakini naamini watakao shiriki kwenye kikao hiki nao pia watakuwa ni walimu wa waliobaki nyuma yetu, na pale itakapobidi kwamba Tumekaa tumezungumza, lakini bado tunaweza tukapata ufafanuzi zaidi kwenye eneo hili. Sisi kama wizara na timu ya wataalam tuko tayari mpaka tufike mahala tukubaliane kwamba kila mmoja ameelewa, amekuwa sehemu ya jambo lenyewe, na kupitia kuwa sehemu ya jambo hilo atakuwa tayari kutoa mchango wake katika utekelezaji sasa wa sera yenyewe. Lakini jingine ni usalama wa matumizi yenyewe ya TEHAMA, safety. Tunapotumia TEHAMA, kadri unavyopata huduma, wewe unapata huduma, lakini kuna mtu anakusanya taarifa ya huduma ambayo wewe unapokea, na kwa bahati mbaya wakati mwingine wewe huna control na taarifa hii anayokusanya kutoka kwako juu ya matumizi yake. Kwa hiyo hili ni jambo jingine ambalo tukipata maoni yenu pia yatatusaidia. Lakini the overall ni mchango chanya wa matumizi ya TEHAMA katika kuboresha maisha ya watu wetu.
Majina naitwa Bi Fatma Abdalla Kange, mwenyekiti wa Jukwaa la Kuwezesha Wanawake Kiuchumi Taifa, na nipo nimehusishwa kabisa mahususi kwa ajili ya wanawake wa Tanzania na sera hii inayofanyiwa marekebisho ya TEHAMA. Kama tunavyojua, wanawake wengi wa kwenye sekta binafsi ambayo haiko rasmi na ile ambayo ipo rasmi. Kwa hiyo ni wajibu wa wizara hii kuona namna gani maoni yao yanaweza kuhusishwa katika sera hii ili ilete tija. Tunajua kabisa dunia imeingia katika uchumi wa viwanda wa teknolojia, yani dijitali, ambao inabidi sisi wa Afrika, wa Tanzania tujue kweli kweli. Na itatupa fursa kubwa sana tutoe mawazo yenye tija namna gani sera hii italeta kufanya mapinduzi kwa biashara ndogo na za kati za nchini Tanzania ambazo wanawake wengi wanashiriki. Tunajua 60% ya wanawake wa kwenye kilimo, tunajua wanawake wengi kwenye usindikaji wa bidhaa, na sasa tunaona namna gani sera hii sasa itaweza kutibu au kujibu kilio cha masoko. TEHAMA ikiwa na urahisi wa kupatikana, ikawa rahisi kufikiwa, itaweza kuokoa jasiriamali nyingi sana za nchini Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kutoa mawazo na tutaboresha zaidi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Tanzania.
Jina naitwa Halima Sadi Mhando, natoka chama cha wachimbaji wanawake madini Tanzania, TAWOMA. Nashukuru na tunashukuru pia kwa niaba ya chama kuwa sehemu ya kuuhisha sera ya TEHAMA. Kama tunavyofahamu, hakuna maendeleo yote bila kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo kuitwa kwetu sisi katika kuisha hii sera ya TEHAMA, naamini itaenda kuleta tija katika soko la madini Tanzania, especially upande wa wanawake. Kama tunavyofahamu sasa hivi hakuna kitu kinachofanyika bila TEHAMA. Kwa hiyo naamini tutatoa mawazo mazuri ambayo yataenda kuwa yana tija katika kila sekta, sio kwa wachimbaji tu bali katika sekta zote. Nashukuruni, asanteni.